Naam, mtazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba upo salama. Ujambo na karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya, haswa tarehe 22 Ijumaa mwezi wa 12 mwaka 2023. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kwa mara nyingine, Rais wa Muungano wa Tanzania ameweza kumwaibisha William Samoei Ruto na kumuonyesha jinsi ambavyo uongozi bora ama uongozi ambao ni fasaha unapaswa kuweza kuliongoza taifa. Kwa mara nyingi Mama Samia Suluhu amekuwa akimuembarrass William Samoei Ruto. Tukianzia, unakuta kwamba kule Tanzania wanatangaza eti kwamba mafuta yameweza kushuka bei katika rubaa za kimataifa, na hivyo basi Tanzania wanawauzia mafuta ya bei rahisi kule, lakini hapa nchini William Samoei Ruto anatuuzia mafuta ya bei ghali, kwa bei ghali. Tuliweza kuona Mama Samia Suluhu akaweza kupata janga upande wa Tanzania ambapo watu zaidi ya 60 waliweza kufariki kutokana na ule mmeguko wa ardhi. Lakini hapa nchini Kenya maji yanasomba wa Kenya, William Samoei Ruto anafunga safari, anaelekea kutembea. Hii leo mtazamaji wangu, Tanzania iliweza kushuhudia what we call a blackout. Do you know what Mama Samia Suluhu did? Aliweza kuwafuta wafanyakazi wote ambao wanasimamia sekta ya nguvu za umeme upande wa Tanzania kazi. Akasema kwamba wameweza kuzembea. Come to Kenya. Blackout mbili tatu zinashuhudiwa nchini Kenya, wanalaumu Uhuru Kenyatta. Ni nani ndio kiongozi bora hapa? Ningependa niweze kukupea taswira alafu tuweze kuzungumza kidogo. Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alichukua hatua ya kijasiri zaidi kwa kuvunja bodi ya kampuni ya usambazaji umeme Tanzania TANESCO kutokana na ongezeko la visa vya kupotea kwa nguvu za umeme. Juzi Tanzania sawa na Kenya ilikumbwa na hitilafu ya kupotea kwa umeme kote nchini humo. Nchi hiyo imekuwa ikikumbwa na tatizo hilo kutokana na kiwango cha chini cha umeme unaozalishwa, hali ambayo imechangia kuanzishwa kwa mpango wa utoaji kawi hivyo kwa vipimo. So umeweza kusikia mtazamaji wangu, Mama Samia Suluhu hakusita, aliweza kuwaachisha kazi wale ambao wanasimamia nguvu za umeme upande wa Tanzania, na wametuambia kwamba Tanzania imekuwa ikishuhudia kitu ambacho kinaitwa blackout, kitu ambacho kimeweza kusababisha Tanzania kuanza kuwapimia nguvu za umeme wananchi wa huko kwamba asubuhi mnapata nguvu za umeme, jioni tunafunga, ama mchana yote tunapata nguvu za umeme, jioni tunafunga, kwa sababu katika ule mradi wa uzalishaji wa nguvu za umeme umeweza kupungua. Hapa nchini tuko na nguvu za umeme, nguvu za umeme hazijaweza kupungua, lakini Bwana Chirchir Davis alikuwa anataka kuintroduce kitu kama hicho, Wakenya wakaweza kukemea hatua hiyo. Hapa nchini tunapata blackout, hakuna mwenye anaachishwa kazi, lakini yule ambaye anaachishwa kazi, kwa sababu upande wa JKIA ile blackout ya kwanza ambayo iliweza kushuhudiwa, kuna mtu kabila tofauti kutoka kwa William Samoei Ruto ambaye aliweza kusimamishwa kazi na Kipchumba Murkomen, unanielewa? Akaweza kumwachisha kazi na badala yake akaweza kumteua mtu kutoka Kalenjin Nation aweze kusimamia Kenya Airports Authority. Hapa nchini tumekuwa tukishuhudia blackout karibu tatu, lakini hakuna mtu ambaye tunasema kwamba kutoka uongozi wa nguvu za umeme Kenya Power ambaye ameweza kuachishwa kazi. Nitakuambia ni nani ambaye anasimamia Kenya Power na anatoka kabila gani. Sasa kati ya Tanzania na Kenya ni gani ambayo inawajali wananchi wake? Kwa sababu Mama Samia amesema kwamba sitaki niweze kupokea aibu eti kwamba Tanzania sasa nguvu za umeme zinapotea alafu mimi niweze kuwekewa makosa. Huyo ndio kiongozi bora ambaye hataki wananchi wake waweze kuteseka. Unanielewa? Hata hivyo, nchini Kenya kupotea kwa umeme kote nchini kumechangiwa na hitilafu zinazokumbwa nyaya za kusambaza kwa kawi hiyo, wala sio upungufu katika uzalishaji. Unajua hapa nchini Kenya nguvu za umeme zinapotea, Unaanza kusikia some excuses from the CS Davis Chirchir, ho sijui nyaya ilikuwa imebeba nguvu za umeme nyingi, na ndio maana tukaweza kufanya nini, na ndio maana tukaweza kushuhudia watu ikole blackout katika taifa la Kenya. Hata hivyo, Kenya na Tanzania zimeshughulikia changamoto hiyo kwa njia tofauti. Serikali ya Kenya imependekeza kutengenezwa kwa nyaya za kusambaza umeme na hamna afisa yeyote aliyechukuliwa hatua kutokana na itilafu ya kupotea kwa kawi katika taifa hili. Unasikia venye hili gazeti la Taifa Leo wanatuambia nchini Kenya nguvu za umeme zinapotea, tenda inatolewa kuelekea kwa watu wengine tofauti waweze kuunda nyaya za umeme ambazo zitakuja kusambaza nguvu za umeme. Tanzania nguvu za umeme zinapotea kule. Mama Samia Suluhu anasema kwamba kuna watu ambao wameweza kutepetea katika utendaji wa kazi, anawasimamisha kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa ange. Hapa nchini Bwana Ruto ndiye anaendelea kuchochea what we call corruption. Mtu anaingia kwenye kazi yake analala, nguvu za umeme zinapotea, afutwi kazi, lakini kabila zingine wanafutwa kazi. Hapa hivi tumeshagundua kwamba Tanzania nguvu za umeme zinapotea, wanashughulikia kwa kuweza kuwafuta kazi wafanyakazi wa KPLC ya huko ambayo inaitwa TANESCO. Lakini hapa nchini Kenya nguvu za umeme zinapotea, watu wa kabila hawawezi wakafutwa. Na nielewe mtazamaji wangu, watu ambao wameweza kutupea changamoto ya nguvu za umeme katika taifa la Kenya, tukianzia CS wa Energy and Petroleum anaitwa Davis Chirchir Mkalenjin. Mtu ambaye anasimamia Kenya Power CEO anaitwa Joseph Siror. Mtu ambaye anasimamia EPRA, hii ambayo inatuongezea mafuta ya petroli hapa nchini bei yake, anaitwa Daniel Kiptoo. Mtu ambaye anasimamia Kenya Pipeline ambayo inasambaza mafuta kwa kutumia pipelines anaitwa Joe Sang. Sasa hebu niambie mtazamaji wangu, hapa nchini tukipata blackout ambayo ni continuously, sasa nani atafutwa kazi kati ya hao watu? Cause wote wanatoka katika kabila ya William Samoei Arap Ruto. Ni akina nani wataweza kufutwa hapa hivi? Unajua Tanzania kitu ambacho wanataka ni kueradicate what we call corruption. Hawataki kitu ambacho kinaitwa corruption katika taifa la Tanzania. Come to Kenya, corruption imeweza kuchukua mizizi. Ufisadi, unapata kwamba watu kutoka kabila moja wanateuliwa kwenye kazi za serikali. As long as ni kutoka kabila moja, anawekwa mule aweze kusimamia. Hawataki kujua iwapo huyu mtu akona vigezo vya kuweza kumfanya achape kazi, lakini as long as ni kutoka kabila moja anawekwa kule, kitu ambacho kinasababisha tunapata upungufu wa ajira, upungufu wa kazi ambazo zinafaa katika taifa la Kenya. Sasa hebu niambie watu kama hawa kutoka kabila moja ambao wameweza kupangana hivi wote ambao nimeweza kukusomea hapo, nguvu za umeme ziendelee kushuhudiwa hapa nchini, nani atafutwa? Upande wa Kenya Airports Authority, kipindi kile yule mtu ule wa kabila aliweza kufutwa na bwana huyu Kipchumba Murkomen, Mkale aliweza kuingishwa pale. Kipindi ambapo aliweza kuingishwa juzi, blackout ikaweza kushuhudiwa tena upande wa JKIA. Kipchumba Murkomen watu wakaweza kumwambia it's either you surrender, uresign kazi, ama uweze kuwafuta kazi watu upande wa JKIA kwa kuweza kuzembea kazi kazini, hawakuwasha generator kwa wakati. Badala Kipchumba Murkomen aweze kuwafuta watu kazi, akaanza kuelekeza lawama kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kumwambia kwamba wewe ndio uliweza kuleta fake generators na kutuambia kwamba hapakukuweko na mtu wa kuweza kufutwa kazi. Muona kitu ambacho kinaendelea kuua taifa la Kenya? Corruption, ufisadi, favorism, tribalism. Hayo ndiyo mambo ambayo yanazidi kuua taifa la Kenya. Kitu kingine ambacho mtazamaji wangu kinazidi kuua taifa la Kenya ni moja. Rais ambaye yuko mamlakani ametuambia kwamba yeye hataki kukua advised, yani hataki kupewa advice. Wakenya maybe wamekwisha gundua penye itilafu iko, ili waweze kumpea maoni aweze kurekebisha kwenye maybe Wizara ya Fedha kwenye maybe Wizara ya Kawi hapa nchini ama Wizara ya Uchukuzi aweze kufanyia marekebisho. Licha kwamba Bwana William Samoei Ruto wa Kenya waliweza kumadvise juzi, wiki jana aliweza kuambia Wakenya kwamba nimeweza kusikia maoni yenu, nimeyasikia kutoka kwa sikio la kushoto limepitia kulia, na hayo maoni yenu siyahitaji, hayataweza kunisaidia kwa wakati huu. Kumaanisha kuniradhi, Bwana William Samoei Ruto he is not ready to be advised. Na kipindi ambapo hayuko ready kukuwa advised, hata tuweze kupata blackout hapa nchini, hakuna yule ambaye atakuja kufutwa kazi. Sasa ndio nataka nikuulize mtazamaji wangu, kati ya Tanzania Mama Samia Suluhu, mtu mwenye ameweza kuamua wacha nifuate nyayo za hayati Mzee John Pombe Magufuli, ambaye iwapo mtu angezembea kazini anafutwa kazi, wengine ambao ni wachapakazi wanaletwa. Ameamua kufuata zile nyayo. Huyo ni Mama Samia Suluhu. Ukikuja hapa nchini, William Samoei Ruto mwenye maybe tunapata tatizo upande wa JKIA, kabila ambazo zinafanya kule kutoka kwa kabila moja yake hawawezi wakafutwa kazi. Tunapata tatizo kwenye viongozi ambao wako mamlakani wanataka kuongeza mafuta kulingana na viwango ambavyo wanataka, kama vile Davis Chirchir ambaye aliweza kusema kwamba anataka mafuta yaweze kufika 300, hafanyiwi chochote. Kenya Power tunazidi kushuhudia blackout hapa nchini, wasimamizi wake hawafanyiwi chochote kutokana na kwamba wanatoka kabila moja. Huu unaona ni nani ambaye kati ya Mama Samia Suluhu na William Samoei Ruto, ni nani ambaye ni kiongozi bora hapa? Unaona ni nani ambaye ni kiongozi bora hapa mwenye anapaswa kuweza kupigiwa mfano? Kwa upande wangu ukiniuliza, jibu ambalo nitakupea, Mama Samia Suluhu anachukua asilimia 99.9. Kwa sababu gani? Anashughulikia masuala ambayo yanawaafect wananchi wa huko. Stima ikipotea continuously, watu wanafutwa kazi, wengine wapya wanaletwa, wale ambao wanachapa kazi. Janga kama vile watu ambao waliweza kufariki Tanzania, Mama Samia Suluhu akaweza kuact fast, akakimbia na kuweza kutoa msaada kule. Hapa nchini tunashuhudia mafuriko, watu wanaaga zaidi ya 120, but William Samoei Ruto ndio sasa ana change safari kutoka upande wa Dubai anaelekea India. Wazo lako ni lipi? Kenya tuko na rais ama tuko na mtalii ama tuko na mtu mwenye hawajali wa Kenya? Kwa sababu stima, mtazamaji wangu, ni kitu ambacho kimeweza kutoa ajira kwa vijana. Kipindi ambapo inapotea, Wakenya wanapata hasara. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.